Kwa mlezi wetu Mzee Mwana Ndege, karibu tafadhali.
Hapo hapo eti. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza samahani sana vijana wangu, mimi naumwa, nimekuja tu baraza.
Mungu akupe afya inshallah.
Lakini la pili, nashukuru mwaliko wenu, Mungu awazidishie kila la heri.
Amin.
Ya tatu, kama wazee, hakuna mji wote unakosa wazee, na nyinyi ni vijana wa leo wengine, lakini kesho ni wazee wa kesho, mtatulisi tu. Sasa nachosema mimi kama mzee mshauri viongozi, nasikitika sana viongozi wa dini Tanzania, mkiwa mashehe, maulamaa, maimamu, kwa nini mteseke? Tanzania nzima nimezunguka, kasoro Masasi, kasoro Mtwara na Masasi, Tanzania nzima, na misikiti yote naikagua kama muasisi, lakini kila unakokwenda viongozi wa dini hawathaminiwi. Kwa nini hamthaminiwi? Na nyinyi kwa nini hamjitetei? Viongozi wa dini ukienda tangu zamani, wazee wetu hasa wakina Haruna, Sheikh Haruna, nafikiri wana kumbukumbu, Abuba na kumbukumbu. Wazee wetu walikuwa na wenzi wazee wa dini. Mwalimu Idi Kombo hakujenga nyumba ile yeye, kajengewa na wazee Waislamu, kuozeshwa, kapewa mradi sokoni hapo kwa mkahawa. Leo nyinyi mnatamka bado mko madarakani. Je, kesho nguvu zimekwisha, utakuwa mgeni wa nani? Nauliza ili msiponisha, mwambie Mufti, yule kijana wangu ni mdogo wangu, nimemwambia nikirudi tena Dar es Salaam tudiscuss hili jambo hili, lazima tudiscuss tupate ufumbuzi kwa sababu yenu. Mapadri, maaskofu, mjaribu kuwatembelea muone wanavyoenjoy maisha, mpaka na staff bado ana hali nzuri, magari anayo, chakula nacho, pakulala napo, yuko sawa. Leo nyinyi ukiugua basi umekwisha, umesahaulika. Mfano Kabeke huyu hapo shahidi, Mwanza Sheikh Salum Mfereji, sheikh wa mkoa, naisha kuwa mkuu wa nini, mbunge, anaugua siku mbili tu balaa. Hakuna taasisi inayemjali kumpekea sumu ya kula wala kulala, kujua analala wapi wala gari haipo. Sasa nyote ni mashehe wetu, maimamu, msipojijenga kujua mwisho wenu, uzeeni, mtakwenda na maji. Sheikh Haruna huyu tumekutana mara nyingi kwenye matibabu, sidhani kama sumu alikuwa anatumia ndani zake, sio za baraza. Wakati baraza ni tajiri, baraza ni tajiri. Lazima nyinyi tupange mpango, tuweke sawa swala hili, na nitakwenda nalo. Mase mjaliwa, lazima mheshimiwe, tuheshimiane kabisa. Hata mimi mzazi wenu, lakini lazima niwaheshimu. Mna thamani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, mmebeba mzigo mzito kwa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Ha? Usiku na mchana upei posho unasalisha, upewe posho unafanya nini? Unahangaika nini jamani? Lakini sasa sisi wenyewe BAKWATA na mimi nikiwepo, ili tuende nalo leo, tuende nalo, tuanze kukaa tufikiri. Shehe wa Simiyu ukiugua watakusahau Wasukuma wale bwana, yaani utakula sumu yako ulionayo itaisha, hakuna mtu akukutizama hata huyu.
Watakuja mfululizo siku mbili tu, siku tatu, nne, tano, kwa heri. Yametokea kwa Sheikh Salum na wengine. Sheikh mzima wa mkoa anapekiwa vitumbua pale na vikuu ndio apate matumizi. Kweli shehe mzima wa mkoa
Auze vitu.
au wajukuu ndio apike vitumbua wale. Kwenda hospitali hakuna gari, ziko pale Mwanza mbili, huyo anazo, haendi kumchukua mpaka kodi taxi. Hela iko wapi? Leo nyinyi wengine hamna usafiri. Kwa nini? Mwingine huyo kwa wilaya hata pikipiki hana. Huyu hapa hata pikipiki hana. Bahati yangu mwenzangu huyu na yeye kwa ujirani mwema na watu ndiye mpata wa usafiri. Huyo kapata usafiri hapa, lakini kwa sio yeye amejitahidi. Lakini nasema mambo mawili mwende nayo, mwende nayo, tukae tupange mipango ya kujihami mashehe wetu, maimamu, na mpaka mufti, tujipange. Tutazungumzia taifani, sitaliacha hilo, naahidi mbele yenu, sitaliacha kwa sababu mkinyamaza mkafurahi, lakini utateseka ni wewe. Tumekubaliana, katiba inasema mashehe, maimamu mpaka kufa kwao. Ndivyo katiba inasema hivyo, sio sivyo?
Ndio.
Sasa mpaka kufa utakuwa na nguvu? Nauliza, mpaka kuja kufa bado utakuwa na nguvu? Utaugua, utazeeka. Nani atakutambua kama kuweka nyenzo za baadaye? Hili limezunguka, nikaona mashehe wanateseka huko mikoani, wilaya, maimamu mwingine hajulikani yuko wapi, hawamjui kabisa, anasaulika. Sasa kifupi, ndugu zangu, mimi naomba ushauri huu mwende nao. Mheshimiwa Mwenyekiti kanda ya Ziwa, ili mzungumze sana. Mtakapokutana huko mwambie mufti, na wewe huko kwenye mstari, na yeye yuko kwenye mstari huo huo. Isa na yeye yuko hivyo, akitoka mufti basi kwa yeye, kwa sababu kuna kuugua, kunazeeka, wataweka kaimu afanye kazi.
Na yeye ni hivyo hivyo.
Sasa kaimu atakutambua kama mfanye mpango. Jaribuni tufanye mpango. Usafiri, hata pikipiki wengine hawana, wakati wenzetu wana magari mawili matatu, maaskofu, mapadri. Hii lazima tuifikirie katika ajenda ya leo. Mheshimiwa, ifanye kazi.
Inshallah.
Sitaliacha kama mzee wenu kwa njia yoyote ile. Alafu jambo la mwisho, tuna majirani zetu wa Rwanda. Nafikiri Sheikh Haruna tuliona naye mufti wa Rwanda, huyu anapenda sana kuja Tanzania, na sisi kama Tanzania tutapanga ziara inshallah, twende Rwanda, baadhi ya viongozi tukatizama maendeleo yao, tukatizame maendeleo yao. Kutembea ni shule, kutembea ni shule. Tusikae huku Tanzania tu, hatu tunatoka, tafuteni passport. Viongozi hasa wote wa wilaya ya Mashariki lazima muwe na passport original, lazima uwe nayo passport original. Ukishtuliwa, mimi niliwahi kushtuliwa hapa, ndugu zangu, namalizia, nikaitwa, bwana njoo na passport. Nafika Dar es Salaam, rais anasema bwana, wewe safari Malawi na Rais Mwinyi, mkatutue mwende mkakutane mbele bado kwa jambo hili na hili na hili. Lakini iliyosaidia passport ilikuwa nayo. Tukaenda Malawi tukamaliza agizo lake, tukarudi. Kwa hiyo si vizuri maimamu mashehe bila kuwa na passport. Leo
Takbir. Allahu Akbar.
si vizuri.
Mkazane mzipate. Wakitaka kutuma mtu nje, Sheikh Haruna ana passport nayo, nenda Rwanda kufanya hivi. Sheikh Haruna ana passport nayo, nenda Uganda kufanya hivi. Sheikh Haruna afanya hivi, lakini si una passport. Kale kakaratasi. Hapana. Namalizia ushauri wangu kwa mzee wenu, kwa jina naitwa Mzee Mwanandege Abdu Mwanandege Nyembo Manyema Mkoso.
Muasisi
Wapo kwetu hapa Vilele hapa hapa ndio mzaliwa hapa.
nataka kutaifisha bwana.
Unataka kunitaifisha? Hapana. Nafikiri tarehe 17 mwezi wa 12 tuliyokutana Dar es Salaam. Namshukuru kijana wangu Mufti tena sana na wafuasi wake. Agizo tulilikuwepo hii tuliyokubaliana yameshaanza kutekelezwa, mojawapo ni hili.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Nashukuru sana, Mungu azidishie kila kheri.
Asante. Amina, amina.
Karibuni. Siku hizi niko Kiaka Mtukula, mji wa pili.
Tutaukabidhi katibu wa Misenya wanakuangalia sana.
Asanteni sana, nashukuru sana.
Asante, asante sana. Sasa sallallahu ala Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Hebu kwanza tusimame, naona tumetoka sana. Sheikh Kakwekwe usalie Mtume kama
Allahumma salli alayhi.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Washa washa.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Na wetu wazazi Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Na wetu wazazi Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naim. Na wetu wazazi, na wetu wazazi, na wetu wazazi Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa
sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Najua Sheikh Kakwekwe hakuwepo, alikwenda kuwakilisha, hajasema hata jambo dogo, na ndiye mwenyeji wetu, aje aseme, tueleze tunakwenda wapi.
Asante, nashukuru.
Dakika 3 tu.
Asante. Naam, asalamu.